Na mambo mawili ya msingi katika ustawi wa taifa letu tunataka tuwapashe. Jambo la kwanza linahusu mwenendo wa uchaguzi mdogo wa marudio wa ngazi ya ubunge kule Dimani Zanzibar na ngazi ya udiwani katika kata 20 unaoendelea nchini. Jambo la pili linahusu hali ya chakula nchini. Kama mnavyofahamu, huko mjadala mkali unaendelea nchini kuhusu swala hilo. Kwa hiyo tuanze na suala la kwanza. Zanzibar kwa ngazi ya ubunge na katika kata mbalimbali hapa nchini. Kata takriban 5 tumesimamisha wagombea wa udiwani. Kiwanja cha ndege Morogoro, Nkone, Geita, Isagehe, Kahama, Tanga, kata ya Tanga ipo Songea na kata ya Kijichi iko Dar es Salaam. Sasa viko vitendo vinaendelea katika kata mbalimbali ambazo zinatarajia kufanya uchaguzi tarehe 20 ambavyo tumeona ni bora tuvikemee leo. Vitendo hivyo vinafanywa na watendaji wa serikali ambavyo kwa maoni yetu vinalenga kukipendelea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinalaani vikali vitendo vinavyofanywa na watendaji wa serikali kwenye maeneo mbalimbali ambako uchaguzi wa marudio wa ubunge na madiwani unaendelea. Kwa muda mrefu, kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na kikitumia fursa ya kuwa chama tawala kutumia vyombo vya dola kwa ajili ya kujishindia uchaguzi. Vyombo vya dola vimekuwa vikitumika kutoa ahadi mbalimbali ambazo zinalenga kuwavuta wapiga kura wakipigie Chama cha Mapinduzi. Vitendo hivi kama mnavyofahamu ni kinyume na sheria na taratibu za uchaguzi. Kwa mfano, kwa mujibu wa kanuni za maadili ya uchaguzi ambazo sisi ACT Wazalendo na vyama vyote vyenye usajili wa kudumu tumetia saini wakati wa uchaguzi mkuu mwaka jana, ni marufuku kwa mtendaji yoyote wa serikali, awe waziri au mtendaji katika ngazi ya serikali ya mitaa, kutoa ahadi ya maendeleo ya jamii katika eneo husika katika kipindi cha mwanzo wa kampeni mpaka uchaguzi utapofanyika. Na kimsingi kanuni hizi zimewekwa ili kutengeneza uwanja sawa kwa vyama vyote kushiriki na kuwa na fursa ya kushinda katika uchaguzi. Na vitendo hivi pia vimeshawahi kupambanuliwa hata na mahakama. Kwa mfano, mwaka 95 Mahakama Kuu katika kesi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Dr. Walidi Kaburu iliweka wazi kwamba ahadi ya kujenga barabara iliyotolewa katika kipindi cha uchaguzi ilikuwa inaweka uwanja usiokuwa sawa, kwa sababu watendaji hao walikuwa wanatengeneza picha ambayo inalenga kukipendelea Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mnafahamu pia kule Igunga matokeo ya uchaguzi yalibatilishwa ya ushindi wa Dr. Dalali Kafumu kwa hoja hizo hizo. Tena wakati huo Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi, ilisema kwamba ahadi zake za kutengeneza madaraja, kutoa msaada wa chakula wakati wa kipindi cha uchaguzi zilikuwa zikilenga pia kukinufaisha chama cha uchaguzi, ingawa hukumu hii ilibatilishwa baadaye kwa sababu za kiufundi katika mahakama ya rufani. Kwa hiyo katika moja ya kata ambazo sisi tumesimamisha wagombea, kata ya Nkone ambayo ipo Geita, halmashauri ya wilaya Geita imeanza kufanya vitendo ambavyo vinataka kuturudisha tulikotoka. Vinalenga kuvunja taratibu za uchaguzi ambazo zimepambanuliwa vizuri katika kanuni za maadili ya uchaguzi. Jana halmashauri ya wilaya Geita imeanzisha zoezi la kuwakusanya wazee wa kata ya Nkone, wanawaandikisha kwa ajili ya kuwapatia huduma bure ya afya. Na cha kushangaza katika kuwakusanya huko, moja ya sharti wameambiwa kwamba waje na vitambulisho vya kupigia kura.
Na wale ambao hawakuja na vitambulisho waliwekwa kando. Kwa hiyo maswali ya kujiuliza ni kwa nini zoezi hili linaanza wakati wa kipindi cha uchaguzi? Swali la pili, kwa nini wazee hawa wanalazimishwa kuja na vitambulisho vya kupigia kura? Jibu bila shaka ni dhahiri, halmashauri ya wilaya ya Geita inalenga kutengeneza mazingira ya wazee hawa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapinga vikali vitendo hivi. Mosi, tunakitaka Chama cha Mapinduzi kiache vitendo vya kutumia vyombo vya dola na watumishi wa umma kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kushinda uchaguzi. Hivi karibuni, mnafahamu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikijipambanua, kikipiga tambo kwamba ni chama ambacho ni kipya, wenyewe wanaita CCM mpya, viongozi waandamizi wamekuwa wakisema hivyo. Lakini vitendo hivi vyenye sura ya kifisadi, vyenye lengo la kuwahadaa wananchi, vinatoa picha ya wazi kabisa kwamba CCM ni mvinyo ule ule katika chupa kipya. Kwa hiyo tunaipa rai Chama cha Mapinduzi na kionya. La pili, chama chetu kimechukua hatua, kimeiandikia Tume ya Uchaguzi, kesho tutapeleka malalamiko haya katika ngazi husika kwa malengo ya kutaka ichukue hatua kukomesha vitendo hivi ili kutengeneza uwanja sawa kwa vyama vyote.